Bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo ameingia chini ya jengo la ghorofa ambalo limeporomoka Kariakoo, Dar es Salaam kusaidia zoezi la uokoaji, huku akisema uokoaji unaendelea vizuri licha ya ugumu uliopo, na kusema amesikia baadhi ya sauti za watu chini ya jengo akiomba kusaidiwa.
Sidhani kama waige kutoka kwangu, lakini tu kiujumla wa maisha sisi tunaishi leo tu, au sio bwana? Kesho mtu yoyote hana uhakika nayo. Kwa hiyo kama uko hai na unaweza kufanya kitu kwa watu, fanya kitu kwa watu waone leo, kwa sababu kesho kwa Mungu haituhakikishii kama tutasaidiana tena, kwa sababu tukifa tutagawanyishwa watu wema na watu waovu. Kwa hiyo kama na nguvu duniani leo ya kuweza kuhakikisha nikitoboa ukuta naweza kuokoa maisha ya mtu, ni vema akaniambia asante baada ya kuona nimemsaidia, kuliko kuamini kwamba tukienda kwenye msiba wake nafsi inazunguka inamuona Mwakinyo, inamuona Alikiba, inamuona Diamond, inamuona nani, haitasaidia kitu. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kufanya vitu kwa watu wanaotugusa kimapenzi na kwa jitihada kuokoa maisha yao wangali wako hai, wakitoka watu peane mikono, watupongeze baada ya kuwa tumepigania uhai wao, lakini sio kwa leo nimechangia viti 1500 katika mazishi ya watu ambao wamekufa, kumbe nilikuwa na uwezo wa kuja kuchimba kusaidia, pengine hata isisaidie, lakini kuonyesha tu hisia zangu nimekuja, ingekuwa na maana zaidi. Kesho nitakuja tena, nitakuja tena. Mwenyezi Mungu akiniamsha vizuri nitakuja tena. Sio kufanya tu, nakuja kusaidia kuokoa. Watu wapendane, kwa sababu watu wapendane kwa sababu haya maisha yana siri kubwa. Watu walotiania kuja huku walikuwa hawajui kama wangeweza kukutana na majanga walioyapata. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unajua unapotoka lakini haujui unapokwenda. Nashukuru sana wanahabari kuthamini mchango wangu.